Haleluya. Ukiwa umesimama, hebu tuangalie Luka sura ya 18. Luka, Injili ya Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 kwenye Agano Jipya. Naomba tukisoma maeneo hayo tunasimama. Haleluya. Tutasoma mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Tutasoma Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 12. Nitasoma. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. 12 inasema, sikiliza, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Haleluya. Nitaomba na kushukuru Mungu kwa mchana huu, nafasi ambayo ulionipa kwa ajili ya utumishi huu tena. Asante kwa sababu umetuleta ili tujifunze, tupate kuyajua mapenzi ya Mungu. Ndivyo ambavyo tumekaribia ili tukapate kuyasikia yale ambayo Mungu umekusudia kutufundisha sisi siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, tazama kondoo malisho yako ambao ni wanadamu wako mbele yako, nami Mungu nimesimama kwa ajili yako ili niweze kufundisha kile ambacho Mungu imekupendeza siku ya leo. Fundisho ambalo tumeanza nalo juma iliyopita, tunahitaji kuwa na mwendelezo nalo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Hapa nimekuleta kwa maana panasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya katika mapato yako unayopata. Ni sehemu ya 10, ni asilimia 10 ya mapato yako yote unayoyapata. Ya fedha, kama ni fedha, yani shilingi 100 mpaka ifike shilingi 100. Ikiwa shilingi 99 huwezi kutoa asilimia, maana 100 haijafika. Kwa hiyo unatakiwa ifike 100, ile 100 ndio unatoa 10. Haleluya.
Amina.
Sawa, 100 unatoa shilingi ngapi? 10. Na zaka ni fungu la Mungu. Mwambie jirani yako, zaka ni fungu la Mungu ambalo Mungu analitoa kwa wanadamu.
Kwa Kiswahili kizuri ni zaka, ni fungu ya kulipia nini? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wanadamu tunapoishi kuna vitu vya Mungu tunavitumia ila hatujui. Tunatumia ardhi, tunatumia mimea ambayo Mungu aliyotupatia, lakini tunatumia uhai wetu, afya ambayo Mungu ametupatia. Haleluya.
Amina.
Tunaitumia. Kwa hiyo ni sehemu ya kodi ambayo Mungu anamtoza mwanadamu kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Narudia, ambayo serikali za dunia wanatoza wananchi kwa ajili ya kuhudumia serikali, ili serikali iweze kulipa wahudumu watumikiao wizara mbalimbali za serikali. Kwa hiyo unapoona wale mawaziri, unapoona rais mwenyewe, unapoona wakuu wa mikoa, unapoona wakurugenzi, wafanyakazi wote wa umma, wewe ulioko hapa ndio unayewalipa. Haleluya.
Amina.
Kwa maana ya kwamba ile ndio maana zamani walikuwa wanaita kodi ya kichwa. Sasa ile kodi ya kichwa ikawa haileti mapato vizuri katika nchi, na wengine walikuwa hawalipi, wanakimbia kimbia, na watu wengi walikuwa wanakamatwa kamatwa na kufungwa, ikawa ni kero katika nchi. Lakini sasa unalipa kodi kupitia bidhaa unazonunua. Kila unachokinunua, iwe ni sindano, iwe ni kiberiti, iwe ni chumvi, iwe ni nguo, chochote kile unalipia. Haleluya.
Amina.
Wanakukata mle, ndio maana kuna kitu kinaitwa vati. Haleluya.
Amen.
Unalipia mle. Ndio maana leo huwezi kukimbia kimbia, wanakukamata kwenye manunuzi unapoenda kununua. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa mimi nataka kufundisha mambo ya Mungu. Jumapili iliyopita tulifundishwa kwamba Bwana aliamuru kutoza zaka katika wana wa Israeli kwa ajili ya kuleta mbele za Bwana, kwa ajili Bwana aweze kuwahudumia wale watumishi wake walioko hekaluni au watumikiao madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nafikiri Jumapili tulielewa, si ndio?
Amina.
Sasa tunaendelea ili nikufafanulie vizuri zaidi na kuifahamu. Je, kuna faida katika kutoa zaka? Je, usipotoa kuna hasara? Je, ni muhimu? Je, zaka ni hiari au zaka ni lazima? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nauliza, zaka ni hiari au ni lazima? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja tuangalie ilivyokuwa inatolewa. Kuna zaka za wanyama walipokuwa wanatoa kule kwenye Torati, na zaka za mazao, iwe ni zabibu, iwe ni ngano, mazao yote yanatokana na mashambani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja kiko hapa cha huyu Farisayo. Hata kama unatoa au chochote unachokifanya mbele za Mungu, chochote, si zaka tu, hata sadaka, hata kujitoa katika huduma mbalimbali nyumbani mwa Bwana, usijikweze. Haleluya.
Amina.
Usijikweze.
Kwamba mimi nafanya hiki, kwamba mimi nafanya vile. Huyu Farisayo akawa anajigamba kwamba mimi nafunga kwa juma mara ngapi? Mara mbili, pia natoa zaka katika mapato yangu. Sasa huyu alikuwa anajigamba. Ndio maana Yesu amesema kule juu, wanaojikinai usijikinai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unatoa, lakini kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Tunatoa kwa sababu ya kumtii Mungu. Tunatoa kwa sababu ya kumheshimu Mungu. Sasa kumheshimu Mungu si swala la kujigamba. Haleluya. Kumtii Mungu si swala la kujigamba, ni muhimu, ni wajibu, ni lazima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa hebu twende Kumbukumbu ya Torati 14. Turudi nyuma tena kule. Fungua Kumbukumbu la Torati 14. Andika Kumbukumbu la Torati 14. Kumbukumbu la Torati maana yake ni kukumbuka mambo yote ya sheria ambayo Mungu aliyoweza kuwaambia wana wa Israeli. Ndio maana inaitwa kumbukumbu. Kwa hiyo na sisi tupate kumbukumbu. Kwa maana nyingine kumbukumbu au kumbuka, kwa maana usijisahau, au kama ulijisahau unakumbushwa. Amen. Haleluya. Itazame sura ya 14. Kumbukumbu la Torati. Mstari wa 22. Panasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako. Maongeo ni mazao. Maongeo ni mafanikio ya mazao yako au mapato uyapatayo katika mazao yako, ndio inaitwa maongeo. Yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Maana sehemu kubwa ya mazao mengi huwa wanavuna mengine kwa mwaka mmoja, mengine baada ya miezi kadhaa. Lakini 23 nasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake zaka ya nafaka zako na divai yako, maana yake ni mazao ya mzabibu, na mafuta yako, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo mtu asiyemcha Mungu hawezi kutoa zaka. Haleluya. Haleluya. Lakini kama mtu anamcha Mungu, utatoa zaka kwa sababu unatii amri ambayo Mungu ameamuru. Haleluya. 24 inasema, na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kuzifunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Maana yake labda kwa wakati huo sasa walikuwa wana mashamba, amevuna ngano, amepata magunia 100.
Katika magunia 100, unajua zaka ni magunia mangapi?
10.
10. Haleluya.
Amina.
Haya, uende na mazao mengine kama ni zabibu, maana yake ni kwamba ameikamua ile zabibu sasa ambaye amepata ile divai, sasa labda amekuwa na mapipa mengi. Unaona kama 100 au 50, kwa hiyo anatoa mapipa 5. Kumbuke hayo ni mengi namna ya kuyasafirisha. Ng'ombe, kama ni ng'ombe 100, maana yake atoe ng'ombe 10. Sasa Bwana amesema kama ni mbali basi auze vile vitu, badala ya kuvichukua kuwa mzigo mzito, avibadili, maana yake auze viwe fedha. Na fedha ndio kitu rahisi kinachofanyaje? Kinachobebeka, kuchukulika. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, fedha ni ngumu kuichukua. Fedha ni nzito kuichukua. Fedha ni nzito kuibeba. Hapana. Kwa Waisraeli walikuwa ni hivyo kwamba kama ni mahali ni parefu ambapo mahali pa nyumba ya ibada wanakoenda kumwabudia Mungu. Na zaka utoi mahali pengine popote. Zaka huwezi kumkabidhia mtu, peleka mwenyewe. Amesema pale uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, na zile fedha uzitumie kwa chochote itakachotamani roho yako. Yaani sasa kwa wakati huo kama ni kwamba sasa kule ni mbali, sasa fedha ile sasa unafika maeneo ya karibu ndio unaweza kununulia kitu chochote kinachokufanya kwa kulingana na thamani ile zaka, unanunua chochote kukipeleka nyumbani mwa Bwana. Ila sasa kwa maana ya kwamba Agano Jipya, maana Mungu ni Mungu wa mataifa yote sasa. Na mataifa yote ya duniani sio wote wakulima, sio wote wafugaji, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wachimba madini, wengine ni wavuvi, wengine wana kazi za kugonga mawe, si ndio eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kwa Agano Jipya kwamba sehemu kubwa ya tunachokitoa ni fedha. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa hebu turudi ilivyokuwa inatolewa kule Agano la Kale. Hapa amesema usiache kutoa zaka ya fungu lako, fungu la 10 katika maongeo. Yaani katika mapato yako, katika mafanikio yako, katika yote uyapatayo. Kama yule Farisayo kule amesema mimi natoa zaka ya zaka katika mapato yangu yote. Haleluya.
Amen.
Sasa twende kwenye mambo ya Walawi kule, rudi nyuma sura ya 27. Mambo ya Walawi mstari wa 30. Pa kuandika andika. Ukumbuke hii zaka ina majina matatu. Jina la kwanza ni zaka yenyewe. Jina la pili ni fungu la 10. Jina la tatu ni sehemu. Sehemu ya 10. Haleluya. Sasa tuangalie mambo ya Walawi 27. Kule Kumbukumbu imesema usiache kutoa. Swali, je, kama mtu alikuwa anaacha kutoa ilikuwa ni nini? Bwana amesema usiache, alafu unaacha kutoa, inakuwa ni nini? Si ndio? Hujatii, umevunja. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
30 nasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, yaani zile mazao, au kama ni matunda ya nchi, Ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Hapa maana yake nini? Ni hivi, kukomboa zaka yako ni hivi. Sasa tuzungumzie kwa habari ya fedha zaidi, maana matumizi yetu zaidi ya sasa ni fedha. Kila kitu utauza ili upate fedha. Haleluya.
Amina.
Hutaweza kuleta kuku kanisani, hata kama unafuga kuku utauza. Yule kuku wako utawauza katika ile sehemu ya 10, ndio sasa unaleta zaka yako. Unaweza kuleta kuku alafu akafia hapa hapa. Haleluya. Unaweza ukabeba mayai alafu yakapasuka njiani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Hata kama unafuga ng'ombe wa kisasa, kama unauza ng'ombe yule au kama unakamua maziwa, sehemu ya mapato yako sasa katika yale maziwa unayouza ndio unatoa zaka yako sasa, unaileta nyumbani mwa Bwana, unaileta mbele za Mungu. Haleluya.
Amina.
Sasa kuikomboa zaka iko hivi. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi, umepokea mshahara, aidha mshahara wako ni shilingi 200,000, 300,000, 100,000. Katika 100,000 unapochukua ile 100,000 unakumbuka kutoa 10,000. Sasa kama mshahara ule wa mwezi uliopita ukutoa shilingi ile 10,000, alafu mshahara wa pili unaokuja unatakiwa tena utoe, maana ile kwamba unatakiwa utoe ile 10,000 ya mshahara huo na 10,000 ya mshahara uliofanyaje uliopita, alafu ili uweze kuikomboa ile zaka ya mshahara ule wa kwanza ambao kutoa, sasa unalipia 5%. Umeona hapo? Yaani ile 10,000 sasa unaweka shilingi 5,000 juu. Kwa hiyo kwa miezi miwili sasa inakuwa ni shilingi ngapi? 25,000. Maana 5,000 moja, unajua 5,000 moja ni nini? 5,000 moja ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hicho kitu ndicho wanachotumia mpaka TRA. Penalty. Mfumo wote wa dunia hii ni Biblia. Haleluya.
Amina.
Yaani unachoona kwenye serikali kinachofanyika, kuanzia rais, kuanzia wale mawaziri, kuanzia maaskari, kuanzia wale matrafiki. Soma kwenye kitabu cha hesabu utapata habari za traffic. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana TRA usipoleta mapato katika mapato yako kwa mwaka hukulipa, wakija kukufanyia ukaguzi wanakupiga nini? Penalty. Si kusema kwamba ndio utasahau wasikutoze kodi yao, watachukua kodi yao na nini? Maana yake umechelewesha ile kodi ambayo ungeitoa ingehudumia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Umeelewa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza kukuta mwezi wa kwanza hujatoa, mwezi wa pili hujatoa, mwezi wa tatu hujatoa, mwezi wa nne hujatoa, mwezi wa tano hujatoa, mpaka unakuta pengine mpaka miezi 10 na mshahara wako wewe ni 300,000, si ndio? Unatakiwa miezi mitatu, miezi 10 hiyo utoe shilingi ngapi? 300,000. Maana yake pana milioni 3 uliyoipata wewe. Haleluya.
Amen.
Halafu sasa unapigwa penalty ya 5%. Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa. Hapo ndio unakuwa umeikomboa. Kinyume cha hapo bado una deni. Haleluya.
Amen.
Bado unafanyaje? Unadaiwa. Ndio maana unakuta watu wengine kwenye TRA wanachokifanya, akianzisha kampuni au kiwanda au biashara nyingine yoyote, Akikumbuka kwamba amelimbikiza madeni ya TRA, maana wengine huwa hawalipi ile kodi, huwa wanahonga, wanawahonga wale watumishi ili wasiendelee kwenda kuwatoza kodi yao. Sasa akiona madeni ni mengi, anachokifanya, haleluya, anaenda wanaita nini kule BRELA, kule wanaposajili makampuni, BRELA, Sikiliza anachokifanya, anaenda kubadilisha jina la ile kampuni. Lengo ni kwamba aonekane kwamba ile kampuni ya kwanza siyo ilishauzwa au ameshafilisika. Hawafanyi hivyo. Haleluya. Je, anapofanya vile ni halali? Anaibia serikali ikigundua, serikali ikimgundua kwamba ile kampuni ndio ile ile, alafu ikija kufuatilia kwenye kompyuta, ikija kuangalia inamtaifisha, si ndio? Haleluya, haleluya. Sasa wewe unafikiri wameyatoa wapi wale? Wametoa kwenye Biblia. Biblia ndio inayotawala dunia. Haleluya. Kiuchumi, kibiashara, kiutawala, kijeshi, kila mambo yote yako humu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mstari wa 32 inasema tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Ni hivi, wale ng'ombe wale kwenye zizi, Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kutoa zaka ya ng'ombe, wale ng'ombe anafungua kwenye zizi, si ndio? Wanatoka kama vile hapo pale mlangoni, nasimama pale, wale ng'ombe si wanatoka zizini, anahesabu. Mchungaji huwa anashika fimbo, ndio maana wapitaye chini ya nini ya fimbo, yani anahesabu moja, wale ng'ombe wanavyotoka wale ng'ombe, anahesabu 1, 2, 3, si ndio wachungaji wanavyofanya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yule ng'ombe anamweka wapi? Pembeni. Haleluya. Anaendelea 1, hivyo hivyo, si ndio? Huo mfano umeshaeleweka. Na ndivyo na sisi sasa tunapopata hela, haleluya, tunafanyaje? 1, 2, 3, kama ni elfu elfu, si ndio? 1000, 2000, mpaka 10,000. Sasa ikifika 10,000, si ndio? Unaondoa shilingi ngapi pale? Unaiweka pembeni. Haleluya.
Amina.
Katika 300,000 ina makumi mangapi? 30. Haleluya. Na katika makumi 30, asilimia 10 pale ni ngapi? Ni 3,000, 30,000. Haleluya.
Amina.
Yaani 300,000 unatoa shilingi ngapi? Yaani kila laki unatoa shilingi 10,000 10. Kwa hiyo unahesabu 3,000 unatoa shilingi 3,000, unatoa shilingi ngapi? 3,000. Una shilingi umepata 3,000. Katika kila mapato yako 3,000 unatoa shilingi ngapi? 300. 1,000 unatoa shilingi ngapi?
100.
Swali linakuja, je, hampati 1,000? Hampati 2,000? Hampati 3,000? Hampati 5,000? Hampati 4,000? Hampati 10,000? Hampati 20,000? Hampati 50,000? Kwa hiyo ni kwamba hivi unapokuwa hutoi, ndio Biblia inasema unamwibia. Haleluya.
Amina.
Na ndio serikali inasema umeibia serikali. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivyo hivyo, kama ni magunia, ana magunia 100, anatoa katika kila gunia 100. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana ya kwamba gunia 100 ni magunia mangapi anatakiwa atoe?
10. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio inaitwa sehemu ya 10. Fungu la 10, asilimia 10. Sasa jiulize wewe, mara ngapi hujatoa? Shida inayotuumiza sisi wanadamu. Ndio maana leo kuna wale wanaofundisha njoo huku ubarikiwe, na wenyewe ukifika wanakuambia huwezi kubarikiwa bila kufanyaje? Bila kutoa. Uona? Yaani wewe unatafuta baraka, lakini wao wanakuambia huwezi kubarikiwa kabla hujafanyaje? Na kwa sababu moyo wako umeangalia kubarikiwa, basi wale jamaa wanakuchuna kweli kweli. Lakini ngoja nikwambie, anayetoa baraka, haleluya, ni Bwana.
Amina.
Na Bwana anamimina baraka mahali penye moyo unaompendeza, moyo unaomtii. Haleluya.
Amen.
Moyo wa mtu unaomheshimu. Wakati mwingine huwezi kuziona baraka zinapeperuka, maana wewe hutaki kula pamoja na Bwana. Wangapi mnafanya kazi? Wangapi mnafanya kazi? Mnaogopa sasa hivi? Mnaogopa. Wangapi wanafanya biashara? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kama unafanya biashara, maana ni kwamba hivi, faida yako ya kipato chako, ile ya biashara yako, faida yako unajua wewe, ile faida yako. Na unapofanya biashara lazima uangalie mtaji wako ni kiasi gani na faida yako ni kiasi gani. Zako unatoa kwenye faida. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi au wanadamu sehemu kubwa hawajui umuhimu wa zaka, hawajui maana ya zaka, hawajui kwamba katika zaka kuna nini. Zaka utoe kwa kila mwaka au kwa kila mwezi. Ni kama kwa kila mwezi ni katika mapato yako ya huo mwezi. Yaani sio unajiamulia tu kwamba unaona kuna hela ziko pale 100,000 au 50,000, basi unaamulia tu kujichotea. Mungu hataki kinachozidi wala kinachopungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba mapato yako, ujue mapato yako ni shilingi ngapi. Kwa hiyo unatoa ile asilimia 10. Na ndio maana serikali, unajua watu wengi TRA, kwa nini wanatoa makadirio? Wafanyabiashara sio wa kweli. Hawezi kusema ukweli mtaji wake wa shilingi ngapi na anapata faida kiasi gani kwa mwezi, ili wale wakokotoe ile asilimia ya ule mtaji wake, asilimia ya kipato chake, ili wakokotoe wao wajue kwamba huyu kodi yake ni shilingi fulani. Sasa wafanyabiashara sehemu kubwa hawasemi ukweli. Kwa hiyo wanapokadiria mawili, anaweza kukadiria pa juu au chini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia na kingine, wafanyabiashara wanaogopa kutoa uhalisia pia ni kwamba hivi, hata hao wafanyakazi wenyewe wa TRA wakati mwingine si waaminifu. Yaani hawezi kuja kukupa mahesabu ya ukamilifu ili wachukue ile asilimia inayofahamika. Wanaweza kukuzidishia mahesabu. Si mnamkumbuka Zakayo?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa ni TRA wakati huo. Haleluya.
Amen.
Na Biblia imewaita TRA, yaani hao watoza ushuru sio waaminifu. Sio waaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya kumi ya mapato yako.
Ya kumi.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa ajili ya Bwana. Sasa angalia kitabu cha Malaki. Kinasema Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Angalia mstari wa 7. Israeli wanaambiwa hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Siku za nabii Malaki sasa wanaambiwa Waisraeli, mmegeuka upande. Yaani hawaendelei kwenda katika zile amri, katika yale maagizo ambayo Bwana aliyowaamuru. Wakaacha kutoa zaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie, huwezi ukaziona baraka. Unaweza ukawa na mafanikio kama wengine wanavyokuwa na mafanikio, lakini baraka ya Mungu haimo kwenye yale mafanikio. Hapa nasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi. Unaona sasa anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Unaona? Wapi mwanadamu anamwibia Mungu? Wapi? Lini mwanadamu anamwibia Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Unaona? Mmeniibia zaka na dhabihu. Unaona hiyo? Mmeniibia nini?
Zaka.
Zaka na maana yake nini?
Dhabihu.
Hawatoi ile fungu la kumi la Mungu. Yaani na lile fungu la Mungu, ile sehemu ya Mungu wanaiba. Haleluya.
Amina.
Na mwizi akipatikana katika mji, mwizi akijulikana katika mji, wanafanyaje?
Anapigwa.
Mwizi anafanyaje jamani?
Anapigwa.
Atuseme tunayejua. Mwizi anafanywaje?
Anauliwa. Anachomwa.
Wengine anasema anakatwa mkono, anachomwa moto, anapigwa kwa mawe, si ndio? Anakamatwa, anafungwa. Haleluya.
Amen.
Sasa mwambie jirani yako, kama wewe unamwibia Mungu, utakamatwa, utapigwa, utachomwa. Mbona msemi? Mbona msemi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa wakati mwingine hivi, wakati mwingine unapigwa, Wakati mwingine mambo yanakuwa yaendi kwa kuwa unamwibia nani?
Bwana.
Mungu. Sema kwa sauti. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile cha Mungu unafanyaje?
Naiba.
Sikiliza, kama kweli wewe unamcha Mungu, kama kweli wewe unamcha Mungu, anayemcha Mungu huwa ana masikio. Anayemcha Mungu ana moyo wa kumwamini. Haleluya.
Amen.
Anayemcha Mungu ana ufahamu wa kuyasikia na kuyashika anayoambiwa. Anayemcha Mungu humtii Mungu. Anayemcha Mungu humwogopa Mungu. Haleluya.
Amen.
Anayemcha Mungu humsikiliza Mungu. Anayemcha Mungu hampuuzi Mungu. Anayemcha Mungu hamdharau Mungu. Sikiliza, Biblia inasema atakaye nidharau nami nitamdharau, atakaye niheshimu nami nitamheshimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka Mungu akuheshimu na wewe muheshimu. Ukitaka Mungu akuthamini na wewe mthamini. Ukimthamini hatakuacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawaambia ninyi mnaniibia mimi zaka na dhabihu. Hapo sijibu limepatikana. Maana alikuwa anauliza tumekuibia kwa lipi? Haleluya.
Amen.
Tumekuibia wapi? Siku ulipopata hela shilingi 20,000, ulipopata hela 50,000, ulipopokea mshahara elfu 100,000 au milioni au 300,000, ulimwibia 30,000 yake hukutoa. Sawa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Halafu wewe unataka ubarikiwe, si ndio? Aya, ngoja nikuulize, anayekupa baraka ni nani? Halafu wewe unafanyaje? Mwizi ana baraka. Mwizi anabarikiwa wapi? Mwizi anachoma moto. Mwizi anapigwa kwa mawe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie jirani yako, unazitaka baraka?
Nataka baraka.
Unazitaka baraka? Je, kwenye mapato yako, wewe unayeuza maandazi, wewe unauza chapati, wewe unauza vitumbua, wewe unayeuza mitumba, wewe unayeuza samaki, wewe unayeuza nguo, wewe unayepata mshahara, wewe unayefanya biashara, je, unakumbuka sehemu ya 10? Unakumbuka 10%? Kuna utofauti. Ndio maana Bwana anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Zaka ni kitu kingine kabisa, kinajitegemea. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya shukrani, kuna kitu kinaitwa sadaka ya amani. Hizi ni matakwa yako wewe, lakini zaka si matakwa ya Zaka ina hesabu. Shukrani ni hiari yako. Kama unaona Mungu amekutendea mambo ya ajabu, kwa hiyo sasa una budi kumshukuru. Na Biblia pia imetuambia shukuruni kwa kila jambo. Sasa kama mtu pia huna tabia kumshukuru Mungu, sasa utamshukuru nani? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia na ile zaka ilikuwa inatolewaje? Sio kilicho kinyonge, sio kigonjwa, sio kidhaifu. Kwenye fedha, pesa unapata. Sikiliza ngoja nikwambie. Unajua fedha mnazozipokea za mwisho wa mwezi kwenye mishahara yenu, si huwa zinatoka benki? Kama ni wafanyakazi wa serikali, zinatoka benki, ni mpya. Sasa unasema hizi mpya hizi hata. Unaangalia zile zingine ulizotumia huko zimechakachaka, ndio unafanyaje? Mtolee Mungu kilicho safi, kizuri, kinono, chema, bora.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza mstari wa 9. Unasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mnajua nyumba yangu, anasema ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nyumba ya Mungu ni nini?
Kanisa.
Katika Torati ilikuwa ni hekalu. Katika Torati kule nyumba ya Bwana ilikuwa ni nini? Ni ile hekalu. Mahali pale Waisraeli wanapomkusanyikia Bwana kwa ajili ya kumwabudu. Sasa mahali pale palikuwepo na makuhani watumikao mbele za Bwana katika hilo kundi la Waisraeli. Sasa wale makuhani Mungu aliwateua, kama tulivyojifunza Jumapili, Mungu aliwateua, alimteua Haruni na watoto wake, na alafu na Walawi, ile kabila ya Walawi, kwamba alichagua Haruni ndio wawe makuhani, alafu na wale wengine wawe wahudumu. Kwa hiyo wale chakula, kwa maana kwamba vile vitu walikuwa wameleta hekaluni mbele za Bwana, ndio ilikuwa huduma ya wale watumishi wa Mungu. Sasa walipokuwa hawatoi, walipokuwa hawaleti mbele ya wale Walawi na wale makuhani, walikuwa hawana kitu, hamna chakula. Swali, kuna mtu anafanya kazi bure?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na wangapi wanafanya kazi? Si niliwauliza? Si ndio? Juzi niliwaambiaje? Nakumbuka? Niliwaambiaje? Uende kazini kamwambie bosi yule mwajiri wako, mimi kuanzia mwezi huu usinilipe mshahara. Nafanya kazi bure ya kujitolea, si ndio?
Bure.
Haipo. Hata Mungu hataki kufanya kazi ya bure.
Ya bure.
Haipo. Zamani watu walizoea eti mambo ya Mungu ni kama ya kujitolea. Kila kazi unayofanya na malipo yake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chochote unachomfanyia Mungu kina nini?
Malipo.
Kina malipo yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu aliulizwa na mitume, sisi tumeacha baba, mama, mashamba, mali na vitu vyote, tukakufuata wewe, tutapata nini? Aliwajibuje? Hakuna aliyeacha mali, mashamba, baba, mama, mke, watoto kwa ajili ya ufalme asipate hapa na katika ufalme wa Mungu mara 100. Haleluya. Kwa hiyo hapa duniani walipata.
Amen.
Mitume walikuwa wanafanya kazi. Kazi yao ilikuwa ni nini? Unajua ni hivi, leo kizazi hiki kinadhani kwamba hivi mtu anapofanya kazi ya Mungu hapa duniani ni kama hafanyi kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakwambia huko mbele. Lakini hii aya hii Malaki 3:10 inasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Hebu tuanze leo. Mjaribu Bwana kwa njia hiyo, yaani ya kutoa zaka.
Amina. Amen.
Sikiliza, si kwamba utoe. Hapa tuna utoaji wa aina nyingi. Tunatoa kwa machangizo, si ndio? Lakini changizo sio zaka. Haleluya.
Amen.
Changizo sio sadaka. Changizo ni jambo kwa ajili ya kitu maalum, kwa ajili ya jambo fulani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nikwambie hivi, kweli kabisa, kama wewe ni mwaminifu katika hilo, ndio maana Biblia inasema nijaribuni. Nakwambia hivi, fuata hilo neno, mjaribu, alafu utaona. Kama wewe ni mfanyakazi, anza kufanya hivyo.
Kama wewe mfanya biashara, anza kumtolea Mungu hiyo sehemu ya 10 kwenye mapato yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si amesema mnijaribu?
Amen.
Hebu mjaribu. Mambo mengine tunayasababisha sisi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunapenda zaidi sisi kupokea, tunapenda zaidi sisi kupata, lakini hatupendi kutoa.
Kuliko kutoa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Si ndiyo ilivyo mioyo yetu?
Ndio.
Ndiyo, tunataka zaidi sisi.
Amina.
Lakini hapa anasema hebu nijaribuni. Nijaribuni kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amina.
Sasa turudi kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turudi kwenye Agano Jipya. Turudi kwenye Agano Jipya. Agano Jipya sura ya 20, Mathayo 23. Utasema Yesu alikataza zaka. Hebu tuone, je, Yesu alikataza zaka au aliruhusu? Mathayo 23. Maana wengine wanasema zaka ilikuwa tu ya Agano la Kale. Hapana. Tutaelezana huko mbele. 23. Tumeona Mathayo 23:23. Mathayo 23:23 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Kwamba wao walikimbilia zaka kama vile leo, naomba nisikilize, kama vile leo makanisa mengi yaliyopo wanakimbia sana zaka. Haleluya.
Amina.
Na wanafundisha sana habari ya utoaji. Ndiyo. Wanafundisha mno habari ya utoaji, lakini wameacha kufundisha ukweli. Haleluya.
Amina.
Umeona? Wameacha kufundisha ukweli. Wameacha kufundisha haki. Wameacha kufundisha mambo ya imani. Watu wapo kwenye makanisa hawajui imani, hawajui ukweli, hawajui haki, lakini kila siku wanafundishwa habari ya kutoa. Haleluya. Na kwa kuwa watu sehemu kubwa huwa akili yao yote wanatafuta mafanikio zaidi, kwa hiyo wameweka kwenye kutoa ndipo Mungu atakakoonekana.
Amen. Amina. Amen.
Lakini ndiyo, kama unatoa uwe unamjua Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe unaujua ukweli, uwe unaijua haki, uwe unaijua imani.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Sasa Mafarisayo walikimbilia kutoza zaka, wakaacha mambo ya imani, wakaacha mambo ya kweli, wakaacha kufundisha ukweli wa Mungu.
Amina. Amen.
Ndio maana Yesu akawaambia ni wanafiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Maana mnafiki ni mtu anayeonekana kana kwamba anakupenda, kumbe hakupendi.
Anakuwa. Amina.
Kwa sababu ni kweli kwamba wanafundisha watu watoe zaka, watoe, wanatoa. Unafiki uko wapi? Uko hivi. Wao wanapokea mapato ya zaka au kile wanachokitoa, lakini hao watu wanaotoa hiyo zaka wanapotea.
Amina.
Kwa hiyo kutoa zaka au utoaji, utoe ndani ya ukweli. Unamjua Mungu, Unaijua imani.
Amen.
Unajua unamtolea nani.
Amen.
Isiwe tu zaka. Biblia imesema kule kwenye Ibrania kwamba wengine Mungu wao ni tumbo.
Amina.
Hawaangalii mwisho wako wewe utakuwaje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa tunafundisha umjue Mungu, tunafundisha ujue ukweli, tunafundisha ujue haki, tunafundisha ujue utakatifu, tunafundisha lakini na zaka usiache kutoa, na sadaka usiache kutoa. Tunafundisha uvae kitaua, tunafundisha uwe mwaminifu, tunafundisha usiwe changudoa, lakini na zaka usiache kutoa, na sadaka usiache kutoa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza roho yako iokolewe, roho yako ikombolewe, roho yako ikae katika kundi la wenye haki.
Amen.
Na huku na kama Yesu anasema, na hayo mengine msiache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako umeacha kutoa zaka.
Umeacha kutoa zaka.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Yesu anawaambia mstari 24, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Unajua maana yake? Eh? Haleluya.
Amen.
Yaani hivi hata wewe, yaani zaka ya kitu kidogo ni rahisi kutoa, lakini zaka ya kitu kikubwa huwezi kutoa. Kwa hiyo unachuja mbu na meza nini?
Ngamia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Au ukipata shilingi 100 unatoa 10,000. Yaani unajisifu nimetoa zaka. Lakini zikija 300,000 utoe, zikija milioni 1 utoe.
Utoe.
Ndivyo ilivyokuwa.
Amina.
Kwamba usichuje mbu ukameza nini? Ngamia. Haleluya.
Amina.
Yaani kidogo kwako ndio rahisi, lakini kikubwa sio rahisi. Haya, zaka unaitoa wapi? Ni katika nyumba ya ibada ya imani katika Mungu wako yule unayeamini. Sio kila mahali pa kutoa. Chakula chako cha kiroho unapata wapi? Huduma zako za kiroho unapata wapi? Imani yako ulipoamini, imani yako ulipobatizwa, na mahali unapolelewa kiroho ni wapi? Hapo ndipo unapopeleka nini? Zaka yako, sadaka zako, machangizo, huduma zako zote ni hapo.
Amina.
Haiwezekani uko hapa unapata huduma za kiroho hapa, zaka unatoa Mabibo, zaka unatoa Mbagala. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi. Yaani mchungaji achunge kundi, si ndio? Halafu ile kondoo yule au ile ng'ombe yule maziwa yake anaenda akakamuliwa na mchungaji mwingine. Halafu mimi ndio nifanye kazi ya kupeleka kwenye malisho. Iko hiyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mahali unapoabudu, mahali unaposali, mahali unapata huduma, amesema mahali pale ambapo ninapolikalisha jina langu.
Amina. Amen. Amina.
Kanisa ni kusanyiko la Yesu. Ndio sisi ndio watu wenye jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiulize, unatoa kama unatoa zaka sio hapa, unafanya dhambi, unafanya makosa. Kwa hiyo unahitajika upigwe penalty. Sasa hii penalty mimi siwezi kukuambia, lakini wewe unajua kwa lini haujatoa na mara ngapi hujatoa. Mungu anajua penalty yako.
Si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, ukiwa mwaminifu na Bwana anakuwa atalinda, atakutetea.
Mwaminifu.
Tena hata usifikiri kwamba hivi labda unapopita katika mapito fulani, hata kama upite kwenye mapito ya fulani ya namna yoyote, lakini Mungu hajatuambia mapito yakija au majaribu yakija ndio ya kutoa wenye uaminifu.
Amina.
Mara nyingi majaribu ndio yanaongeza nguvu ya wewe kuwa mwaminifu zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si kama leo corona imeingia Tanzania.
Amen.
Leo watu wakusikia corona ndio utawakuta watu wanajazana makanisani. Unaona, wanajifanya wao ndio wanamcha Mungu.
Amina. Mungu
Kumbe kumcha Mungu ni siku, ziwe siku za mema, ziwe siku za nini?
zote na siku.
Kwamba mema yakiwepo na wewe ukute ukiwa